Wa madawa. Mtu anaiba madawa ni kama muuaji, si ndio hiyo? Kuna watu wanaiba, tumeshika wako na kesi, na tumewaambia Nairobi mambo ni matatu. Ukishikwa ukiiba dawa, mambo ngapi? Mambo ni mangapi? Hiyo hiyo, na hapo ndio tuko sisi. Tumesema hatutakubali ufisadi katika kaunti ya Nairobi. Hatutakubali land grabbing katika kaunti ya Nairobi, si ndio hiyo? Na kwa sababu ya mikakati tumeweka nayo MCAs na executive yangu, kwa hii miezi 12 nimekuwa hapo, nataka munisikie. Si mnajua mbeleni kulikuwa na jeshi, walikuwa na bunduki, hata walikuwa na bomu. Sisi tumeokota pesa mingi kuliko serikali for the last 5 years Nairobi. Tume increase revenue to 10.6 billion ambao haijaifika, na ni pesa yenu. So hiyo pesa yenu ambayo nyinyi mna struggle, mnatoa kwa shida, mtakubali ibwe? Mtakubali ibwe? Mimi nimesema sitakubali, na mtu akionekana amejaribu asiseme ni rafiki yangu na asiseme nimemtuma. Ile mikakati nimeweka is for a transparent and clean government. Sawa sawa. Na pia as you do that, because unajua saa ingine unafukuza mwizi alafu anageuka ananyoosha mkono aseme ni wewe. Hiyo mchezo hatakubali Nairobi. Wale tumefungia, wale walikuwa wanaiba, wale wa hewa waache kujaribu karabati. Njia yenu ni fupi na mambo yenu ni ngapi? Matatu. Na tuendelea namna hiyo. Ati nini? Ati? Ni tatu. Nitaje tena? Ama niulize kwa maodo eh? Matatu. Maodo mata emwe, ama mnasemaje? Ya kwanza, utafute gari ya kutoka Nairobi, uhame Nairobi, na kwa sababu tuko na William Ruto bumper to bumper, pia uhame Kenya. Ya pili, jela, na ziko mingi mpaka tunafungua mpya. Ya tatu, tukusafirisha uende miguu. And by the way, we are serious. Ukienda hapa Embakasi East, kule Tasia, kule kwa ndege, yaani tumepata mtu ameiba shamba ya county, amejenga manyumba ndani ya hospitali ya county. Unajua ni mambo afanye nini? Siwezi bomoa hiyo manyumba, ni donation kwetu, itakuwa manyumba ya madaktari na manurses. Tumeweka fence hiyo nyumba tumechukua. Yes, hiyo tunachukua kama CSR, umedonate kwa county government. Ukiiba shamba yetu ile gani?